Mtazamaji, ni kana kwamba Zakayo ameanza kushuka. Ameweza kuona mambo si mazuri haswa baada ya Bwana Odinga kuweza kutangaza maandamano ya siku ya Jumatano tena mnamo tarehe 12 Julai mwaka 2023. Umeona mtazamaji? So Bwana Rais William Samoei Ruto na utawala wake wameweza kuona kwamba mambo huenda yakawa mabaya haswa iwapo maafisa wa polisi wataenda kukimbizana na waandamanaji hapa nchini. Umeona mtazamaji? Hivyo utawala wake Rais William Samoei Ruto umeweza kuagiza kwamba kipindi cha maandamano Raila aweze kushindikizwa, yani aweze kusindikizwa, escorted. Ama wale waandamanaji ambao wanaandamana wasiguzwe. Umeona mtazamaji? Bali waweze kusindikizwa kipindi ambapo wanaendelea na maandamano yao hapa nchini. Ni kipi ambacho kimeweza kusababisha mpaka utawala wake Rais William Samoei Ruto kuweza kuchukua hatua hii? Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja, kituo nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Kila ambacho nakuomba tafadhali chukua sekunde yako moja uzidi kupiga subscription, manake hichi ndicho kituo chako nambari moja ambacho kinakupea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini pamoja na rubaa za kimataifa. Hamna penye unaweza kupata habari zingine kama hizi hapa mtazamaji. Na ewe ambayo uliweza kupiga subscription mtazamaji, nitakuwa nimekosea kabisa iwapo sitaweza kukurudishia shukrani kwa kuweza kujiunga na familia yetu ya Kenyan Media. Karibu tuweze kusonga mbele mtazamaji. Mambo yamezidi kuchemka. Katika kanda ambayo niliweza kukuundia kuhusiana na maafisa wa polisi kuweza kusema hapana, sisi tumesarenda, hatutaki kuweza kukimbizana na wananchi, sisi tumesarenda. Hata sisi tuko na familia ambayo inatungojelea jioni tuweze kurudi tukiwa salama salmin. Hatutaki tuweze kurudi jioni tukiwa na jicho moja limeweza kung'olewa, tukiwa na tuseme for example shafu moja limeweza kupigwa mawe, limeweza kuvimba. Muona mtazamaji? So baada ya maafisa wa polisi kuweza kusema kwamba maandamano yajayo hawataweza kushiriki kukimbiza wananchi, utawala wake Rais William Samoei Ruto umeweza kujitokeza na kuweza kuvunja ukimya huku wakiwa wamejificha behind. Umeona mtazamaji? So mnamo siku ya Jumapili kipindi Bwana Kithure Kindiki ambaye ni waziri wa usalama wa ndani wake Rais William Samoei Ruto alipokuwa kanisani. Unajua Kithure Kindiki hawezi akazungumza kitu iwapo hajaweza kuconsole tajiri wake ambaye ni Rais William Samoei Ruto. Hawezi akapayuka. Umeona? Hiyo ni kitu yenye wameketi chini, wamezungumza na Bwana Ruto, wameelewana. So kipindi ambapo Bwana Kithure Kindiki alikuwa kanisani mnamo siku ya Jumapili tarehe 9, aliweza kusema kwamba hataki maafisa wa polisi waweze kukimbizana na wananchi kipindi ambapo wanaandamana hapa nchini mtazamaji. Umeona? So ameweza kujificha nyuma baada ya maafisa wa polisi kuweza kusema kwamba wao hawatashiriki kwenye kukimbizana na wananchi. Umeona mtazamaji? So habari ambazo zimeweza kutolewa ni kwamba the minister said a few individuals in the security sector have been abusing their powers. Umeona mtazamaji? He also stated that members of the public should be allowed to picket as long as they do not harm others or destroy properties. The former Tharaka Nithi senator said the police should allow the people to air their grievances and ensure their safety. Umeona kile kitu ambacho Baba Raila Amolo Odinga amekuwa akipigania hapa nchini, akisema kwamba maandamano yako kwenye katiba. Maafisa wa polisi hawajapewa jukumu lolote kuweza kukimbiza waandamanaji. Unajua one way ya kuweza kupitisha malalamiko yako kwenda kwa serikali ni maandamano, na katiba ya Kenya inaruhusu. Umeona mtazamaji? So hapa nchini ukiwa unaonekana unaandamana, unakimbizwa na maafisa wa polisi. Umeona mtazamaji? Kitu ambacho katiba inakataa. Lakini Bwana Kithure Kindiki inaonekana kwamba walienda wakaambiana na Bwana Ruto kwamba maafisa wakiendelea kukimbiza watu hapa nchini, tukiendelea kutumia maafisa wa polisi, nchi za ng'ambo zinatuangalia. Umeona? Hiyo ni kumaanisha maandamano ya siku ya Jumatano yatakuwa ya amani. Raila atakuwa anakuwa escorted, yani kama king fulani, As long as umesikia eti kwamba unajua wananchi nao ni watu wengine ni wa kushangaza. Mtazamaji, mwananchi hawezi akaanza kuiba duka ama hawezi akaanza kuchoma tiles kama hajakimbizwa na maafisa wa polisi. Iwapo polisi ataweza kumwacha aweze kuandamana hapa, aonyeshe makaratasi yake juu, awezi akafanya nini? Hawezi akafanya vituko kama vya kuchoma vituo vya polisi, kuchoma tiles kwa polisi, yani kwa barabara, kuweza kuiba. Umeona? So Bwana Kithure Kindiki ameweza kuingilia kati na kuweza kusema kwamba they should be allowed kuweza kufanya venye wanataka. Umeona? So chapisho hilo likaendelea kusema kwamba this comes a day after the police tear gassed activists demanding the release of 75 protesters arrested during Friday demos. Unajua kuna maandamano ambayo yalikuwa yani ya maandamano ya amani ambayo yalikuwa yanaandaliwa jijini Nairobi mnamo siku ya Jumamosi, wakiwa wanaongozwa na aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga. Umeona mtazamaji? So Willy Mutunga kipindi ambapo waliweza kufika kwenye kituo cha polisi wakiwa wanaandaa maandamano ya amani wakitaka wenzao waweze kuachiliwa kutoka kwa kituo cha polisi, waliweza kumwagiwa vitoza machozi, kitu kibaya zaidi. Umeona? Former Chief Justice Willy Mutunga and Boniface Mwangi were among those tear gassed on Saturday inside Central Police Station. Umeona mtazamaji? The activists had pitched tent at the station demanding the unconditional release of the protests. The officers dispatched the group, forcing the activists to scamper for safety. Umeona mtazamaji? Meanwhile, UDA Secretary General Cleophas Malala has piled pressure on Kindiki to have opposition leader Raila Odinga arrested. Huyu anataka kucheza na moto. Huyu bwana Cleophas Malala asija akapewa ukatibu mkuu wa chama cha UDA adhani kwamba ameweza kufika. Raila akamatwe. Hakuna kitu kama hicho. Ai, nchi itakuwa aje? Nchi itakuwa aje kipindi ambapo anasema eti kwamba Raila aweze kukamatwa? Huyu Cleophas Malala bana, acha atafute unga kwa uzuri. Acha atafute unga kwa uzuri. Unaona mpaka penye Kithure Kindiki amefika mkuu. Sasa Cleophas ni nani kwa Kithure Kindiki? Kitu kidogo. Cleophas mtu mdogo. Ako na sei gani kwa serikali? Kukaa secretary bwana haimaanishi eti kwamba uko na cheo. Kama Kithure Kindiki mwenyewe ndiye ameweza kuamua kwamba eti sasa hao watu wenye wanaandamana waweze kupewa nafasi waandamane as long as hawaharibu mali. Na sijaiona waandamanaji wakiharibu mali kama hawajaweza kuchokozwa. So unajua watu wanaweza kusema kwamba nakula maneno yangu Mr. Eagle Ezra, nakula maneno yangu. Hapana, sikuli maneno yangu. Haya ni maneno yake Kithure Kindiki. In fact, sauti yake ndiyo hapa hivi, sikiliza. Sikiliza tu venye alikuwa anasema hapa hivi. Kidogo tu mtazamaji, kidogo tu, kidogo tu. Kidogo tu.
Kama wananchi hawana silaha, wachani na wananchi waseme mambo yao. Kama hawajabeba silaha, hawaumizi mtu, hawavunji duka ya mtu, wacha waongee mambo yao. Ikifika jioni wataenda nyumbani, ikiwezekana wasindikishwe. Yeah. Yes, sababu kuna wenzetu katika idara ya usalama wachache pia ambao wanatumia nguvu visivyo, na hiyo haitakubalika, haitakubalika, haitakubalika. Hii mambo ingine ya hapa tutaongea.
So mtazamaji, umeweza kusikia Bwana Kithure Kindiki ameweza kusema kwamba kama Mkenya hajaweza kuleta vurugu, asikimbizwe, asimwagiwe tear gas. So maafisa wa polisi wapo, unaangalia ikanda, mkuu wenu ameweza kusema tusiwapate mkifanya nini? Mkipiga wananchi tear gas wenye hawana hatia. Ni fact kwanza maafisa wa polisi hawana haja na yani kukimbiza wananchi. Hawana haja, ni venye wanakuwa directed mtazamaji. Kama nilikuambia kwamba kuna wenye nilipata Kisii kipindi ambapo nilienda mechi, walikuwa wanasema kwamba wamechoka na kukimbizana na wananchi, wamechoka, wamechoka kabisa. Umesikia Bwana Kithure Kindiki anasema kwamba eti kuna wachache ambao ni vichwa ngumu. Kuna askari ambaye kipindi kimoja alikuwa anataka bwana kupiga risasi gari ya baba, mpaka anatoboa kwa ndani kabisa, anamwaga tear gas. Sasa huyo ndio tunasema kwamba yeye ndio criminal ambao umeweza kusikia hapa hivi akisema kwamba kuna wachache wao.
Kama wananchi hawana silaha, wachani na wananchi waseme mambo yao. Kama hawajabeba silaha, hawaumizi mtu, hawavunji duka ya mtu, wacha waongee mambo yao. Ikifika jioni wataenda nyumbani, Ikiwezekana wasindikishwe.
Kabisa. Kabisa.
Yeah.
Kabisa.
Yes. Sababu kuna wenzetu katika idara ya usalama wachache pia ambao wanatumia nguvu visivyo, na hiyo haitakubalika,
Kabisa.
haitakubalika, haitakubalika. Hii mambo ingine ya hapa tutaongea.
So huyu ni mtu ambaye ameweza kufikiria kabisa. Kwanza si eti ameweza kufikiria. Hii ni kitu yenye wameenda wamezungumza na Bwana Rais William Samoei Ruto. Wameona kwamba iwapo hawataacha mambo mengi, huenda siku ya Jumatano pakaweza kutokea na vurugu kubwa. Iwapo maafisa wa polisi wataenda kukimbiza muungano wa Azimio. Na unajua wa Kenya, the moment unawakimbiza, the moment una charge, unaendelea kuongeza wao nguvu. The moment unawarushia tear gas, wanapiga, then wanabeba mawe, wanakugonga. So, jioni unarudi nyumbani ukiwa umefura, na wewe ni afisa wa polisi. Mtazamaji, umeweza kuchukuliaje hili swala ambapo Bwana Kithure Kindiki, mkuu wa maafisa wa polisi hapa nchini, akiwa amesema kwamba sasa wananchi waache waandamane, waache waandamane, wasirushiwe tear gas, na hiyo ni hatia. Ameweza kusema. Na furthermore, unajua Bwana Kithure Kindiki ni lawyer. Ni lawyer. Ni lawyer. Kwanza si lawyer, ni judge. Anaelewa, amesomea ulawyer, amekuwa akifanya hii kazi ya ulawyer, amekuwa lecturer, so anaelewa. Kuja kuzungumza hivi, anaelewa kwamba huenda wakishtakiwa hawatashinda kesi, kwa sababu watakuwa wana refer kutoka kwa constitution inasema nini? Wakenya wako allowed kuweza kuandamana, na sasa hivi wanakimbizwa. So ni kama yeye ameweza kwenda ameadvise Ruto akamwambia, wewe wacha Wakenya kama wanataka kuonyesha grievances zao kwa kupitia maandamano waonyeshe. Wewe umeweza kuchukuliaje hili swala? Mimi nimeweza kufurahia. Sema nasi na rejea mingi zaidi. Usikose kupiga subscription. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.